Zaidi ya madawati 3700 yanahitajika katika shule 23 za msingi wilayani Mbozi mkoa mpya wa Songwe ambazo wanafunzi wa shule hizo wameendelea kukaa chini wawapo darasani. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Ahmed Namohe amesema wanatarajia kumaliza changamoto hiyo ya madawati ifikapo Juni 30 mwaka huu, lakini wadau mbalimbali wa elimu wilayani humo wanaendelea kujitolea. Tuungane tena na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili.
Ni hafla fupi ya kupokea madawati takribani 100 kutoka kwa wadau wa sekta ya elimu wilayani Mbozi. Benki ya CRDB imekuwa miongoni mwa wadau wanaounga mkono juhudi za serikali za kuboresha mazingira ya shule za msingi na sekondari nchini.
Tulikuwa na upungufu wa madawati takriban 9,000. Tumejitahidi kwa kushirikiana na wadau, tumetatua changamoto mpaka sasa hivi tumebakiwa na upungufu wa madawati 3,700, na leo hii kwa madawati haya 100 ambayo tunakabidhiwa, maana yake sasa tunakuwa na upungufu wa madawati 3,600.
Lakini pia tutumie nafasi hii kuwaomba wadau wengine waige mfano wa CRDB ili angalau changamoto hizi tuweze kukabiliana nazo na tuweze kufika. Mimi kama mbunge wa jimbo la Vwawa naahidi kwamba tutashirikiana bega kwa bega.
Bado madawati yanahitajika kwa wingi katika shule mbalimbali wilayani Mbozi ambazo idadi ya wanafunzi imeendelea kuongezeka kutokana na mfumo wa utoaji wa elimu bure kwa wanafunzi.
Hii kwa kuanzia tumekuja na madawati 100. Na huko mbeleni tutapoendelea tutakuwa tunachangia kwa sababu sisi ni wadau wa maendeleo na tutakuwa tunashirikiana vizuri. Kwa kweli
Lakini kutoka 9,000 mpaka kufikia upungufu wa madawati 3,700, taasisi mbalimbali zimeshiriki, halmashauri yenyewe imeshiriki kwa kiasi kikubwa, na wadau mbalimbali na wananchi kwa kiasi fulani wanachangia hapa na pale, lakini pia kuna swala zima la kukarabati madawati yaliyoharibika.
Pamoja na kuchangia madawati kwa ajili ya kumaliza kabisa matatizo ya uhaba wa madawati kwa wilaya ya Mbozi, wadau mbalimbali wanahitajika kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kuwa na mazingira rafiki kwa ajili ya kujipatia elimu yao.
Nifurahisha na ujio wa madawati, na katika masomo yetu tunafanya vizuri, maana kwa tuna madawati madogo, maana hata kwenye madawati tulikuwa tunakaa watano.
Hata hivyo walimu walikuwa wanashindwa kusahihisha miandiko yetu kwani ni mibaya kwa sababu ya upungufu wa madawati. Tunasema asante sana benki ya CRDB, tunasema asante sana kwa kutuletea madawati katika shule zetu.
Kutoka hapa Mbozi, mkoa mpya wa Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.